Napenda nichukue nafasi hii nikukaribishe, na makofi haya na vigelegele ni kwa ajili yako. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu. Tunakupenda, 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 na Bwana Yesu anakupenda na analijua jina lako na anajua uko hapa mahali hapa asubuhi ya leo, na anayo majibu kwa ajili ya haja ya moyo wako. Ukiwa unaketi, hebu mshangilie tena mfalme wa wafalme. Ongeza kelele na vigelegele kwa ajili ya mfalme wa wafalme. Ninapenda nikukumbushe tena ya kwamba jaribu kuwahi nyumbani kwa Bwana. Amen. Mambo yote ambayo tunayafanya huwa hatufanyi kwa sababu kuna sheria inatufunga. Huwa tunayafanya kwa sababu tunampenda Yesu. Kwa hiyo hata kuja ibadani leo umekuja kwa sababu unampenda Yesu. Lakini kuna mwingine amekuja leo sio kwa sababu anampenda tu Yesu, kwa sababu kuna vijimambo mambo vimembana. Sasa wale waliokuja kwa sababu wanampenda Yesu, Yesu ana neno kwa ajili yenu. Alafu wale mliokuja kwa sababu kuna mambo yamewabana, na mimi nina neno kwa ajili yenu. Bwana Yesu ana neno kwa ajili yako. Na leo nataka nikwambie jambo, sema ni jambo ambalo unalijua, jambo ambalo umezoea kulisikia, lakini leo Mungu amelileta kwa sababu kuna mtu mmoja ana uhitaji wa jambo hili. Kwa hiyo chukua daftari lako pamoja na Biblia, alafu uandike somo letu la leo. Somo letu la leo ni somo ambalo unalijua, umelizoea, lakini leo nataka ulisikilize kwa mara nyingine tena. Haleluya. Na usikae kibingwa darasa hapa kanisani. Kanisa kwa Kiyunani linaitwa eklesia, ambayo maana yake ni watu waliokusanyika ili wamsikilize mfalme wao. Mfalme aongee nao na wenyewe wamweleze mfalme haja zao. Sasa mfalme wetu asubuhi ya leo ni Yesu Kristo. Kama kuna mtu anamwamini Yesu, nisikie kelele za amen. Kwa hiyo sisi ni eklesia, tumekutana asubuhi ya leo kwa sababu tunataka tumsikilize mfalme. Sasa mfalme anasemaje leo? Mfalme anataka kuharibu madhabahu ya udhaifu. Kwa hiyo somo letu linaitwa kuharibu madhabahu za udhaifu. Kuharibu madhabahu za udhaifu au kuharibu madhabahu ya udhaifu. Ukisoma Biblia takatifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, neno madhabahu imeandikwa mara nyingi zaidi ya mara 300. Zaidi ya mara ngapi? Mara 300. Na kwenye madhabahu iliyoandikwa kwenye Biblia kuna madhabahu ambazo zilijengwa na watu wa Mungu, zikatolewa dhabihu kwa Mungu Yehova, zikatolewa sadaka kwa Mungu Yehova, na sadaka zile zilikuwa dhabihu za aina mbalimbali, kutokea kwenye kondoo, ng'ombe, mbuzi, njiwa na ndege wa aina nyingine mbalimbali. Lakini pia kuna madhabahu ambazo zilikuwa zinatolewa mpaka watu. Na madhabahu mojawapo ambayo Mungu aliagiza kafara yake iwe mtu ilikuwa ni mojawapo ya madhabahu za awali kabisa, madhabahu iliyojengwa na babu yetu na baba yetu wa imani Mzee Abrahamu. Kwa tunagundua ya kwamba kumbe kwenye madhabahu sio lazima itolewe kafara ya wanyama tu. Kwa hiyo tunaona pia kuna madhabahu ambazo kafara zake ni binadamu kabisa. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana unakuta kuna watu walikuwa wanafanya biashara. Anasema ya kwamba biashara walizokuwa wanafanya biashara ya viungo vya chakula kama mdalasini, karafuu, tangawizi na viungo vingine, lakini pia na roho na miili ya wanadamu. Na walikuwa wanafanya hivyo kwa nini? Yumkini kuna mahala ambako wanazipeleka kwenye madhabahu za uovu ili waweze kupata nguvu. Haleluya. Sasa watu ambao wanaabudu kwenye madhabahu ambazo sio madhabahu za Mungu Yehova, na wenyewe wana kitu ambacho wanakipata. Tukiangalia historia sasa ya mzee Abraham na mwanawe Isaka, Biblia inasema Isaka akamjengea Bwana madhabahu, akatoa dhabihu. Baada ya kufanya hivyo, akalima mwaka ule, akavuna kipimo kimoja kwa 100. Kwa madhabahu ya Isaka inamsaidia Isaka akue, awe na nguvu, afanikiwe. Kama alikuwa anafanya biashara, ina maana biashara yake kutokana na hiyo madhabahu aliyoijenga inazaa. Akipanda, akiwekeza shilingi milioni 1, anavuna milioni 100. Ndio maana ya kipimo kimoja kwa 100. Kwa hiyo mojawapo ya kazi ya madhabahu ni kumwongeza mtu. Namna ya kujua ya kwamba madhabahu nilionayo ni mbaya ni jinsi ambavyo maisha yako yanakwenda. Tunaangalia, nataka uende pamoja na mimi kwenye kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 16. Ukifika pale nisikie kelele za amen. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16. Kama kuna mtu amefika pale nisikie amen kubwa. Wafalme wa Kwanza sura ya 16. Nataka niende na wewe polepole sana ili tufike mahali tuelewane vizuri, na alafu upokee jambo ambalo Mungu amelipanga kwa ajili yako. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16, tuanzie ule mstari wa 29. Kama umefika pale nisikie amen. Nataka kila mtu asome. 2, 3, hebu tusome pamoja. Hakuna mtu ambaye amefika. Nataka unifuatilie kwa sababu neno la Mungu ndilo linalofungua mtu. Ukija ibadani alafu ukasubiria kuombewa utapata hasara kubwa zaidi. Haleluya. Twende sasa tusome pamoja Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 29. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Kwa Biblia inaonyesha ya kwamba kuna mtu anaitwa Ahabu, Mungu amemuinua awe mfalme wa Israeli. Lakini baada ya kuinuliwa, Biblia inasema waliotangulia walikuwa wanafanya mabaya, walikuwa wanafanya maovu. Hata baba zake walikuwa wanafanya maovu, babu zake wanafanya maovu kinyume na Bwana. Lakini yeye akafanya maovu kuliko wengine. Kwa nini maovu yake yanakuwa kuliko wengine? Tutajua baadaye kidogo, tusome mstari unaofuata. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Kwa hiyo inawezekana wale waliotangulia walikuwa wanafanya mabaya, lakini mabaya hayo wanamfanyia Mungu Yehova. Na Mungu Yehova ukimkosea, ukarudi ukasema nimekosa, anakusamehe. Lakini huyu cha kwanza kabisa kama mfalme akaoa mwanamke katikati ya wanawake ambao Mungu amekataza wasiolewe. Haleluya. Cha pili akamwacha kabisa Mungu Yehova, sio kumkosea Mungu Yehova, akabadilisha kabisa na Mungu. Inawezekana baba zake akina Yeroboamu walikuwa wanakosea, lakini wanamkosea nani? Mungu Yehova. Bado wana kiu ya kumwabudu Mungu Yehova kwenye mioyo yao, lakini kwa sababu ya pressure za dunia, kwa sababu ya mambo mbalimbali, wanajikuta wamekosea. Sasa yeye Biblia inasema akafanya maovu kuliko waliomtangulia, kwa sababu cha kwanza akaenda kuoa mtoto wa mfalme wa Wasidoni, ambako Mungu alishasema Israeli wasioane nao. Lakini cha pili akamwacha kabisa Mungu Yehova, akaachana naye, akamfuata Mungu Baali, akatafuta Mungu mwingine. Na hiyo kana kwamba ni jambo dogo, hakuishia kumwabudu tu Mungu Baali. Unajua iko hivi, unaweza ukaja kanisani ukiwa unajua unaenda kwa Mungu Yehova, na kumbe madhabahu hiyo sio ya Mungu. Unakuwa hauna hatia, kwa sababu wewe si umeenda tu, haujui, umejikuta tu uko kwenye hiyo madhabahu na unaamini ya kwamba ni madhabahu ya Mungu. Paulo na wenzake kina Sila walikuwa wanahubiri sehemu, wakafika mahali wakakuta kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Wakajua hawa watu wanampenda Mungu ila hawamjui huyu Mungu. Paulo hakuwaambia ya kwamba hii madhabahu ni mbaya. Alianza kuwafundisha kwa usahihi habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo akaigeuza ile madhabahu yao ya Mungu asiyejulikana iwe madhabahu ya Mungu Yehova. Kwa sababu gani? Walikuwa wanamwabudu huyu Mungu katika ujinga tu, hawaelewi, hawajapata mtu wa kuwaambia. Lakini kwa kesi ya Ahabu amefanya makusudi ya kwamba wewe Mungu Yehova sikutaki, akatafuta kabisa Mungu mwingine ambaye huyu ni Mungu aliyekuwa anaabudiwa na mke wake. La sivyo, kama ni mwanaume ukioa, hakikisha huyo mwanamke unamhamishia kwa Mungu wako. Hilo sio somo langu kuu, ila limenitoka tu, lakini imesikika.
Mstari wa 32.
32. Mstari wa 32. Sasa baba, mbona unatugeuzia? Siwageuzii, nawaambia mimi ni kazi yangu na hilo nalo limetoka mbinguni. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Unawaza huyu jamaa ameenda kwa Baali, cha kwanza anamjengea Baali nyumba, alafu mle ndani anajenga na madhabahu. Mstari wa 33, Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhabisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Kwa hiyo huyu anayafanya haya yote ili Mungu aghadhabike, ili asiwahudumie watu wake. Alikuwa shetani anajua ya kwamba akifanikiwa kutengeneza madhabahu inayomuudhi Mungu Yehova, Mungu hatakuwa anawatembelea watu. Kwa hiyo shetani atakuwa anawatesa kirahisi. Shetani anajua akifanikiwa kusimamisha madhabahu mahali isiyo ya Mungu Yehova, atawaletea watu magonjwa, watu wataugua, na wakiugua watakufa, wataenda motoni, kwa sababu mtu ambaye anaabudu kwenye madhabahu inayomuudhi Mungu, hata kama akifa, aidha anajua au hajui, wakati huo angeenda kuzimu, angeenda jehanamu ya moto. Na hata leo ukienda kwenye madhabahu ambayo haina Yesu, wakakudanganya, alafu ukakaa pale, kitakachokuwa kinatokea ni kwamba Unakuwa mara leo mgonjwa, kesho ndugu yako mgonjwa, kesho kutwa huyu kachukuliwa msukule, kesho kutwa amefilisika, mtondogoo. Yaani maisha hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mtu wa Mungu yanaeleweka pale Mungu anapokuwa yuko pamoja na yeye. Ukishamwacha Mungu ukafuata njia nyingine, ujue kama Mungu hayupo na wewe, mambo yatakuwa magumu, mengine mabaya. Namna ya kujua ya kwamba mahala kuna shetani sio Mungu ni namna ambavyo mambo yanaharibika. Unaweza ukaandika jinsi ambavyo mambo yako yanaenda, it's an evidence ya kwamba hakuna Mungu, kuna shetani. Watu huwa wanachukulia mfano wa Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa mcha Mungu, mtu mwelekevu, anayempenda Mungu kuliko watu wote wa nchi ya Kusi. Alikuwa amefanikiwa sana. Ana ng'ombe, ana kondoo, ana punda, ana watumishi wengi. Wakati huo anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Siku mambo yake yalipoanza kuharibika ni pale Mungu alipokutana na shetani akaanza kumsifia Ayubu. Shetani, umetoka wapi? Akamwambia, nimetoka duniani kuzunguka huku na humo. Je, kwenye kuzunguka zunguka kwako umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mungu anajisifia. Ayubu amefanikiwa kwa sababu yupo na Mungu, kila kitu kinaenda vizuri, anatoa dhabihu kwenye madhabahu sahihi. Mungu akamwambia Shetani, umemwona Ayubu? Shetani akamjibu Mungu ya kwamba kwani Ayubu anakupenda bure tu? Si wewe umemlinda pande zote, umemtunza, umempa mali, umewatunza watoto wake, umempa watoto wazuri, umempa heshima, umempa mamlaka, ataachaje kukupenda mtu kama huyo? Mungu akawaza, hivi inawezekana kweli eh? Akamwambia Shetani, Ayubu hanipendi kwa sababu ya mali, Ayubu hanipendi kwa sababu ya ulinzi. Kama unabisha, mimi nitoe ulinzi wangu kwa dakika chache tu, alafu nikuruhusu kugusa vitu vyake. Shetani alipoingia kwenye maisha ya Ayubu, ndiyo mambo yakaanza kuharibika pale. Kwa hiyo unakuta uharibifu wote uliotokea kwenye maisha ya Ayubu kabla, baada ya Mungu kusema na shetani, pale Mungu hayupo. Haleluya! Ndicho kitu kinachotokea kama mtu ukiacha madhabahu ya Mungu Yehova ukaenda kwenye madhabahu ya shetani. Na shetani nilishakwambia yeye haangalii aidha unajua au hujui. Kitendo cha kutoa hatua moja ukamwacha Yesu ukaingia kwenye himaya ya shetani, hata kubembeleza uwe pamoja naye. Kitendo cha kwamba hauna Yesu ni indication ya kwamba una shetani. Na hakuna maneno marahisi ya kurahisisha huo ukweli ya kwamba niwaambie hao watu kwa maneno mazuri. Maneno ya ukweli na maneno ambayo yamenyooka ni kwamba kama hauna Yesu una shetani, hakunaga katikati. Kwa hiyo wakati shetani anaharibu mali za Ayubu, Mungu hakuna mkono wa Mungu 100%. Kwa sababu kama kwenye maisha yako kuna hata kidole kidogo tu cha Mungu, kidole kidogo cha mkono wa Mungu kimegusa maisha yako kidogo, shetani hawezi kuingia. Haleluya. Kwa hiyo indication ya kwamba Mungu hayupo, hakuna madhabahu ya Mungu Yehova, ni jinsi ambavyo watu wanavyoharibikiwa. Bado ninajenga msingi. Kwa hiyo Ahabu akaenda akamwacha Mungu, akajenga nyumba ya Baali, akajenga na madhabahu ya Baali, watu wakawa wanaabudu pale. Wakati huo sasa, wakati wa Ahabu na watu wengine sasa wa nchi wanafanya uovu, Hebu sikiliza jambo hili. Katika siku zake, siku za nani? Siku za Ahabu ambaye anamwabudu nani? Baali. Katika siku zake Hieli Mbetheli, huyu ni mwananchi katika nchi ya Ahabu. Kwa sababu sasa hivi madhabahu wanayoitumia kuabudu ni madhabahu ya Baali. Kwa hiyo watu wanafanya tu mambo wanavyotaka. Hata mambo ya kitaifa yanafanyika kichawi kichawi. Hata mambo yanayohusu mji yanafanyika kiuchawi uchawi. Anasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka marango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo mji wa Yeriko ulikuwa na ukuta ambao ukuta huu ulivunjwa na wana wa Israeli walipoingia kwenye mji wa Yeriko. Yoshua akasema, mtu yoyote atakayeujenga huu ukuta ataweka misingi yake kwa kufiwa na mzaliwa mkubwa na marango yake kwa kufiwa na mdogo. Akiwa anamaanisha ya kwamba hawa wazaliwa wake watakuwa kafara ya ujenzi anaoufanya. Hawa wazaliwa wake watakuwa kafara kwa nguvu anayoitaka. Kwa sababu ukuta ni mfano wa nguvu, ni mfano wa mamlaka. Kwa hiyo wakati shetani anaabudiwa na madhabahu ya shetani ikiwa na nguvu, kuna watu ambao wanatoa kafara wazaliwa wao wa kwanza, wazaliwa wa mwisho, ili waweze kujiimarisha kwenye mamlaka. Na mimi mchana wa leo, wote waliojipanga kutoa sadaka zao na kafara zao, ninawapiga kwa jina la Yesu. Nazipiga kafara zao, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Mtu anaitaka mamlaka, unashangaa tu mzaliwa wa kwanza sha hayupo. Mama wewe hata hujui, anayejua ni baba, ndiye anayefanyaga kazi mahali. Haleluya. Wao anashangaa mzaliwa wa kwanza hayupo, lakini ukuta unachamiri, unaendelea kujengwa. Ukuta unaenda unajengwa, unajengwa, unajengwa. Baadhi ya watu kwenye nchi hawajui kama ilishatolewa laana ya kwamba mji huo hautafanikiwa, nyumba hiyo haitafanikiwa, kijiji hicho hakitafanikiwa, biashara hiyo haitafanikiwa. Sasa ili waweze kufanikiwa ni lazima wawe na kafara wanazozitoa, kwa sababu madhabahu inatengenezwa na vitu kama vitano. Cha kwanza madhabahu yenyewe, cha pili kuhani wa madhabahu, cha tatu kafara ya madhabahu, cha nne watu wanaopata nguvu kwenye madhabahu, na cha tano ni nguvu ya hiyo madhabahu. Kwa hiyo madhabahu zingine zimetolewa kafara kabisa za binadamu ili ziweze kuwa na nguvu. Ukitaka kujua, unaenda kwenye madhabahu fulani, wanakuombea, unajiona kana kwamba siku ya kwanza umefanikiwa, siku ya pili umefanikiwa, lakini mafanikio ya madhabahu za uovu hayawezi kudumu milele. Kwa nini? Kwa sababu lazima waendelee kutoa kafara, zina masharti. Anaambiwa ili uweze kujenga ni lazima ufiwe na mzaliwa wa kwanza. Anasema potelea mbali, wafe wote, ninachokitaka ni mamlaka. Wafe wote, ninachokitaka ni kujenga ukuta. Wafe wote, ninachokitaka biashara yangu ishamiri. Leo tunawafungia kafara zao, hazitakubalika katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kuvunja. Na bahati mbaya wale ambao wanafiwa, wanaoondolewa vitu vyao, wanaendelea kuwa dhaifu. Kama mama ulikuwa na watoto wako, unaona kabisa hao watanisaidia kwenye maisha. Akiondoka wa kwanza, akaondoka wa pili, unaanza kujisikia uko dhaifu, unaanza kujisikia hauko salama. Leo Bwana atakuimarisha tena kwa jina la Yesu. Bwana atakujenga tena kwa jina la Yesu. Bwana atakujenga tena kwa jina la Yesu. Ukiendelea kusoma unagundua ya kwamba Mungu akawaacha Israeli. Ikafika mahali hali imekuwa mbaya kwenye nchi. Ukiendelea kusoma hapo unaona Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi ambaye hajulikani alikotokea, Mungu akamuibua akamwambia, nenda kwa Ahabu kamwambie ya kwamba mvua haitanyesha kwenye nchi mpaka atakaposema.
Eliya akaenda kwa Ahabu akamwambia mvua haitanyesha kwenye hii nchi. Unafikiri aliteseka Ahabu peke yake? Hakuteseka Ahabu peke yake. Ameteseka Ahabu, wameteseka wanawake wa nchi, wameteseka watoto, wameteseka wajane, wameteseka wenye mali, wameteseka wachungaji, wameteseka watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kamtu kamoja kwenye nchi kenye mamlaka kameamua kumwacha Mungu. Na mimi leo nimesimama kama kuhani wa Mungu kwa ajili ya kunyoshea mkono na chanda cha Bwana kila madhabahu ya uovu. Unajua kuna kitu ambacho mimi ninakiamini sana. Wokovu wa nchi hauwezi ukatoka na kwa wanasiasa. Why? Kwa sababu mfalme Ahabu na wafalme wengine wa siku hizi wana miungu yao tu. Baba yetu alishawahi kusema kila kiongozi bila kujali nguvu ngazi yake, kama hana Mungu ana mganga wake wa kienyeji. Na tafsiri sahihi sio mganga wa kienyeji, angesema tu ana mchawi wake, kwa sababu wale wote wachawi. Haleluya. Ya kwamba kama hana Mungu Yehova ana mchawi wake. Sasa wachawi wale wanaifanya nchi inanyauka, wanaifanya nchi inakuwa kame. Mimi ninaamini kwa moyo wangu wote, sema Dodoma hii, mkoa huu wa Dodoma umekuwa ni mkoa mkame sana miaka yote. Zimeanzishwa program mbalimbali hapa Dodoma za kuotesha miti na haikuota. Lakini mimi ninaamini tukiamua watumishi wa Mungu tukajenga madhabahu sahihi hapa Dodoma, Dodoma itakuwa ya kijani, mtakuwa mnakimbizana na majani. Tutakuwa yani tunashindana nayo, huwezi kuya control. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki akitawala nchi hustawi, bali waovu akitawala nchi huugua. Nchi ni pamoja na uzao wake, watu wake, mimea yake. Unaona nchi inakauka, unajiuliza nini? Madhabahu na damu zilizomwagwa kwenye madhabahu hizo. Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama fashion ya kwamba tunaliitia jina la Bwana, tunamwabudu Mungu. Kila mtu akiwaangalia kwa nje ni kana kwamba tunamwabudu Mungu, lakini ukirudi nyuma ya hiyo madhabahu, shetani. Ukiangalia vinavyofanyika kwenye madhabahu, shetani. Watu walishamuondoa Yesu kwenye mahubiri, wakaweka visaidizi mbalimbali. Mimi nataka nikwambie ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limepungua kwenye neno la Mungu ili ulijazilie kwa chumvi. Hakuna, hakuna, hakuna. Hakuna kitu kimepungua kwenye neno la Mungu ya kwamba uongezee mafuta ili neno liwe na nguvu. Hakuna, hakuna. Kama hauna nguvu, hauna tu. Na kama unayo nguvu ya aina nyingine na vitu vingine walivyovileta, hivyo ni vya kwako. Hiyo madhabahu lazima ibomoke, haitastawi katika mkoa huu wa Dodoma, kwa sababu huu ni mkoa, huu ni mji, hii ni nchi ya Mungu Yehova. Yeyote utakayejenga madhabahu yako kinyume na Mungu Yehova haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Kwa maana Mungu mwenyewe anasema, nimeinua ahadi yangu, nimeliinua neno langu kuliko jina langu. Yaani ukilitamka neno la Mungu linakuwa na nguvu kuliko hata jina la Mungu mwenyewe. Sasa mtu mwingine ameacha neno la Mungu, ameacha jina la Mungu, ameacha madhabahu ya Mungu, anaingiza kule mafuta, anaingiza huko chumvi, anaingiza perfume ya upako. Hizo madhabahu zinakwenda kuanguka na hakuna wa kuziinua. Vile ni vitega uchumi ambavyo vimejengwa kwa ajili ya kuwadhoofisha watu wa Mungu. Hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Rais wa Kenya siku moja alipochaguliwa tu, Rais Ruto akawatangazia wachungaji, akasema kama wewe ni mchungaji na unauza mafuta kanisani kwako, ukuje kwenye bodi tukusajili, ulipe kodi ya serikali. Why? It's just an investment. Hallelujah. Ushahidi ya kwamba nacho kisema ni kweli, sina wewe ulishayapata haya mafuta, kwani uliishia wapi?
Neno la Mungu peke yake, neno la Mungu peke yake ndilo litakalosimama mpaka mwisho. Vitu vingine vyote vitajaribiwa kwa moto, madhabahu zitajaribiwa kwa moto, lakini madhabahu iliyojaa neno la Mungu Yehova itasimama milele na milele. Wachungaji mnaweza mkanichukia, na wengine watasema yaongee yaliyo ya kwako, na hayo ni ya kwangu, kwa sababu yananihusu mimi, yanawahusu watu wanaonisikiliza, yanawahusu watoto wangu. Kama nchi ikiharibika, wote tutaharibikiwa. Wakati Ahabu anaua manabii, alikuwepo mtu kwenye ufalme wa nabii anaitwa Nathanaeli, ndiye aliyekuwa anawaficha manabii, anawalisha kwenye mwamba. Amewaficha kwa sababu wanatafutwa wauawe. Nataka nikwambie kama mwana wa Mungu, nchi ikiharibika sana, hakuna mahali utakapokimbilia. Nchi hii ikiharibika, hakuna watoto wako watakako kwenda. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, mahala popote ulipo, ni lazima tushikane kwa nguvu, tuanze kuvunja madhabahu za uovu, madhabahu za udhaifu kwa nguvu na kwa bidii mpaka zitakapoangamia, alafu nchi ianze kushamiri, nchi ianze kustawi, nchi yetu ianze kupendeza. Haleluya! Kuna siku zinakuja, hata kama jua limewaka, Dodoma itakuwa ya kijani, Dodoma itapendeza. Kwa nini? Kwa sababu tunapoendelea kuomba na kuzivunja madhabahu zingine, madhabahu ya Mungu Yehova inazidi kuwa na nguvu. Kuna siku mji utataharuki, kuna siku mji utatamalaki. Kwa nini? Kwa sababu kama vile walivyo wana wa ufufuo, ndivyo sisi tulivyo. Lolote tutakalolitamka litatokea vile vile. Dodoma, ninaongea na wewe kutoka katika madhabahu hii, utastawi, watastawi watu wako, watastawi watoto wako, watastawi wanyama wako, itastawi mimea yako, utazaa matunda yako hata wakati wa ari. Dodoma, ninaongea na wewe Dodoma, ninaongea na moyo wa Dodoma, ninaongea na moyo wa nchi, ninaongea na mipaka yako, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe Dodoma, ninaongea na misingi yako, ninaongea na madhabahu takatifu ya kwamba Dodoma utastawi, Dodoma utapendeza, watoto wako watakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, utakaozaa matunda yake kwa wakati wake, na kila watakalolifanya watu wa Dodoma, kila mtakalolifanya wafanyabiashara wa Dodoma, kila watakalolifanya madereva wa Dodoma, kila watakalolifanya wanaofanya kazi kwenye ofisi za serikali, kila watakalolifanya litafanikiwa, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwa sababu ya madhabahu za Baali, nchi ikaanza kunyauka, mvua hainyeshi kwenye nchi. Sisi Mungu ametupa neema ya kwamba tunao uwezo wa kumwambia Mungu, naomba Baba, mimi mwanao leo naomba mvua isinyeshe asubuhi, inyeshe jioni, na ikanyesha kama tulivyoomba. Tukiona kumekuwa kukavu kukavu, tunamwambia Baba, pamekuwa pakavu pakavu, hebu leta mvua, mvua inyeshe. Lakini hayo yanatokea tu kwenye madhabahu sahihi, madhabahu ya Mungu Yehova, madhabahu ya Mungu anayesikia, madhabahu ya Mungu anayejibu, kwa sababu kuna madhabahu zingine Mungu wake ni Ibilisi. Ukitaka upatwe na mabaya ndiyo uende kwenye hiyo madhabahu, ila kama unataka kupatwa na mema ni lazima utafute madhabahu, kwa maana imeandikwa mahali pale ambako Bwana amepachagua akaliweka jina lake, kazeni nyuso zenu mtazame hapo, nanyi nendeni huko, nanyi nendeni huko. Kwa hiyo kama unataka uzima, njoo hapa. Kama unataka mafanikio, njoo hapa. Kama unataka kudumu kwenye afya, njoo hapa. Kama unataka kuharibikiwa, nenda kwenye madhabahu zao. Nenda kachukue maji, nenda kachukue fimbo za upako, nenda kachukue mafuta ya upako, kachukue kule visaidizi. Lakini nataka nikwambie, siku moja tukaenda sehemu, tuko na mchungaji, tukaona mtu, tumefika usiku usiku, Tukaona mtu ananyunyiza maji. Nikamwambia pastor, huyu mama ameanza lini kuloga? Akaniambia, hata usiwe na wasiwasi, haya tu yatakuwa maji, amepewa mahala. Baadaye nikaingia ndani tukaenda kulala. Siku moja tukiwa tuko ibadani nikakuta missed call, pastor amekuta missed call na nini. Yule yule ambaye ana maji ananyunyiza. Akiwa nyumbani tu sisi tunapiga huku, piga, fyeka, ngoa. Analipuka huko pepo, yani huko mitaani. Tukakuta missed call, tunaenda kuuliza nini jamani? Mke wangu alikuwa amepagawa. Nikasema mafuta na maji maji hayo yanapagawisha, yana vinani nani, yana vinini, utamalizia wewe mwenyewe kwa sababu wewe unaposikiliza sasa. Yana vinani nani, yana vi. Na mimi ninaomba Mungu leo, sema katika jina la Yesu, kila mtu anayetumia njia yoyote ile na anajua au ajui, ninaomba kwa jina la Yesu, kuanzia kwa makuhani wao, kwa watumishi wengine wa madhabahu zile, kwa washirika waliokwenda kupata nguvu pale, vile vitu viwageuke, wamgeukie Mungu Yehova kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye mahali ambako watu wanaenda madhabahuni wakipagawa pepo, anawakimbiza mbio mpaka kwenye madhabahu hii takatifu. Mimi nakwambia tu, wewe endelea tu kuita. Hebu sema njoo, njoo. Tuendelee tu kuita. Jumapili kama leo utaona mchungaji na washirika zake wamebebana, wanakuja wamepagawa pepo, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu lazima atakivuna. Anaweza akachelewa kuvuna ukaona kana kwamba amestawi. Niliwaambia habari za mtini Jumapili iliyopita, ana majani majani, amestawi stawi. Mimi nataka nikwambie, sema gari yoyote ile ikiwa kwenye mteremko ikizima inaonekana kama bado inaenda. Ikifika wakati wa mlima, wakati wa kutumia gia namba 1 namba 2, ndio wanajua imezima. Na magari ya siku hizi ni automatic. Likishazima huwezi kukata steering, brake haikamati, haifanyi chochote, itakupeleka popote unapotaka. What do I mean by automatic cars? Siku hizi na wokovu uko digital. Digital. Siku hizi ukiingia kwenye smartphone unaweza ukadownload artificial intelligence pastor akawa anakufundisha maneno. Ukifika madhabahuni umejaa artificial intelligent pastor, kila ukisema neno moja unasema haleluya. Ukisema neno moja receive, receive, receive. Ma receive yamejaa makanisani. Una receive nini ya uombe? Haleluya. Hiyo injili hawapendi watu. Turudi kwenye madhabahu. Lakini ukweli ni kwamba aliyekwambia receive na madhabahu ile ndivyo ilivyo. Hata kama ukireceive vya shetani huwa vina consequences zake. Vitakaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Na hauruhusiwi kupata maono ya kwenda hata kwenye kanisa lingine. Siku ukipata maono, umekutana na Mungu akakwambia nenda ufufuo na uzima, utalipa vitu vya watu. Utavilipa, kwa sababu there is no free car in devil's kingdom. The free car is available only in God's kingdom. Ni kwenye ufalme wa Mungu tu ambako akikupa jambo hakunyang'anyi. Ndio maana hata shetani alivyoshuka kutoka mbinguni, Biblia inasema ole wake bahari na nchi, kwa maana yule mshtaki ametupwa kwao. Alikuwa anasema ole kwa nini? Mshtaki katoka mbinguni na minguvunguvu yake ya kuabudu, akatupwa duniani akaja nayo. Siku ya leo vijana wakiwa tu maarufu wakiamua naingia studio, yo yo yo, Wewe sikia kijana anaimba, ninyi wote mnaonisikiliza ni wajinga kabisa na wala hamna akili, angalieni mimacho yenu. Alafu watu wanampigia makofi. Alafu tajiri unamwona kesho anaendesha gari nzuri. Nini? Kwa sababu kale kajamaa kalivyorushwa duniani kamekuja. Kumbuka gitaa lilikuwa kwenye mbawa zake, keyboard, gitaa sha sha sha, kimo. Sasa vijana wakienda tu wakamuinamia, wakasema Bwana, hebu nipe, niko tayari. Yeah. Yo, yo, angalia mimacho yao, unaniangalia kama bundi. Alafu baadaye na mmelipa kiingilio. Alafu kesho kajamaa yako kakiokoka, kamepata hela kule, kakijifanya tu kuokoka. Yaani hata kama kakijitia tu, kanamtishia shetani, naenda kanisani, ndio we ishia hapo hapo. Kwanza leta gari yangu, leta na nyumba, leta na hela, kuna ngapi benki? Mpaka siku utakapoacha hii tabia yako ya kutaka kwenda kanisani ndio tutakurudishia. Kwa sababu there is no free money, free car, free house, free lunch kwa shetani. Hakuna. Hakuna kabisa. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Niendelee tena kidogo. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6. Kama umefika pale nisikie amen. Kisha mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa hiyo hao watu wamemwacha tu Mungu, wakaanza kuzitumikia madhabahu nyingine, wakajenga madhabahu, wakawa wanamtumikia Baali. Mungu akawaza hao watu tatizo lao ni kwamba wanakula wanashiba. Wale wa Midiani ambao kwa kawaida wana wa Israeli wangewapiga hata kama ni watu watatu tu, wangewapiga kama mtu mmoja, wale wa jamaa wakapata nguvu. Hii inamaanisha nini? Kuna madhabahu ambazo zikijengwa, madhabahu ambazo sio za Mungu Yehova, zinawafanya watu wawe dhaifu. Hata yule uliyemshinda jana leo anakushinda. Hata yule uliyeshindana naye jana akaonekana dhaifu, leo ukienda ukamjengea shetani madhabahu, ukaabudu kwenye madhabahu za uovu, wale ambao uliwashinda jana leo watakushinda. Dalili ya kwamba umemwacha Mungu ni kwamba unaomba alafu ukienda kufanya haufanikiwi. Na bahati mbaya sana Biblia inasema hawa adui walikuwa wanajua ya kwamba huyu kalima akiisha kulima karibia anavuna, ndio adui anakuja. Kama ni biashara, anakusubiria upate mtaji, anakusubiria ufungue kabisa duka, anakusubiria angalau uuze kidogo, alafu baadaye kafaida kameanza kuonekana, ndio adui anakuja. Kwa hiyo Biblia inasema wale watu wa Midiani wakawatesa sana wana wa Israeli, wakateseka mno. Biblia inasema wakilima tu wa Midiani hawa hapa wamekuja. Ninaomba Mungu akuepushe na laana na hatari ya kupanda na kuibiwa wakati wa kuvuna.
Mungu akuepushe na kukuokoa na hatari ya kukaribia kuvuna, mwingine anavuna kwa ajili yako. Ukiisha kuanzisha tu ile biashara, anajua hela yote umeweka pale, mtaji wote huna tena, ndio adui anakuja anasomba vyote. Ni nini? Dalili ya kwamba kuna madhabahu ambayo imesimamishwa iliyogeuka kuwa laana mbele za Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli, Biblia inasema hao watu hawakuja peke yao, walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kwa hiyo sasa niende kwenye ufumbuzi. Hao jamaa walivyoona wanateseka, wakaanza kumlilia Mungu, wakasema, Bwana, tunaomba utusaidie, mbona tunateseka, mbona tunapata shida? Mstari wa 7. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Hebu tuangalie, Mungu anajaribu kuwaeleza mambo ambayo aliwafanyia. Nikagundua wakati ninafanya research, nikagundua watu huwa wanaenda kwenye madhabahu za uovu kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza ni kuwaza ya kwamba Mungu wa madhabahu hii niliyopo anafanya kazi polepole sana. Kwa hiyo ninataka haraka haraka nipate leo. Huyu mchungaji akisimama hapo kazi yake ni kuharibu tu madhabahu, hata hatabiri. Tangu nimekuja hapa mwaka jana sijasikia hata siku moja mchungaji akitangaza baraka kwa washirika wake. Receive, receive. Haiendi hivyo. We don't do like everybody. Atufanye kama kila mtu. Zamani kidogo, wakati sisi tunaanza, na sio zamani sana kwa sababu sisi tuna miaka kama miwili na hivi tunaelekea mwaka wa 3 tangu tumekuja hapa. Nikatoa ruhusa na tangazo la wazi, open declaration, ya kwamba ukija hapa na ukakaa ukahisi ya kwamba Mungu wa hapa hakusaidii, ninakushauri ufanyeje? Tafuta sehemu ambako Mungu atakusaidia. Ukija ukahisi ya kwamba neno linaloongelewa sio neno la Mungu, tafuta mahala ambako neno sahihi la Mungu linahubiriwa. Ila nikawaambia pia, ukienda kwenye madhabahu ukapewa chumvi, siku hiyo hiyo ukimbie mbio uondoke. Ukaenda kwenye madhabahu alafu ili urudi nyumbani lazima uende na katoni ya maji ya kukusaidia wiki nzima. You are lost. Tusemeni tu ukweli. Yule Roho Mtakatifu atakapokuja atakuwa na ninyi daima. Chupa ya maji waga inatembea na wewe. Una chupa ya maji nyumbani na unakabwa na majinamizi. Wanakuja kuyatoa majinamizi kwa kutumia maji. Lakini sisi ambao tuna Roho Mtakatifu, unakwenda unalala zako rika pashando rabasetiriri rinda rabasenderebo shatalala. Ukijilaza hivi unasikia kaalamu kanakupigia cheche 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 hivi, unawaza kumesha kucha. Kwa nini? Kwa sababu Yule ambaye Bwana ampendaye umpa usingizi kama mtoto mchanga. Wengine mnakairizi sababu vitu vingine tuviite tu majina yake. Umepewa kakitu kakuvaa mkononi, unakakihitaje pale? Si ni irizi tu ya kanisani au? Anyway, mnisamee wale ambao mnavyo, maana yake inawezekana unako hapo alafu nikawa nimeharibu. Lakini kimsingi kale ni kairizi tu, kwa sababu bracelet nyingine wanavaa huku na amepewa kanisani. Sasa ile unahitaji, umeivaa ile na unakaa bwana majinamizi. Ukiota ndoto unakimbizwa, sijui jibwa jeusi jiji linakukimbiza, likikaribia kukupata unaamka, bora ni ndoto. Sio ndoto. Madhabahu zina namna ya kutuma majibwa ya kufuatilie. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kuna madhabahu ukienda. Mwangalie usoni, mwambie kuna madhabahu ukienda hauko salama, lazima ukabwe usiku. Haleluya. Kwa hiyo watu hawa wakaanza kumlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, akamtuma nabii akawakumbusha kama nilivyotumwa niwakumbusha asubuhi ya leo. Baada ya nabii kuwakumbusha, mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu nawe, e shujaa. Hebu mwangalie mwenzako mwambie, Bwana yu nawe, e shujaa. Hapo kuna mtu mwingine kiroho kimemruka. Shujaa na matatizo nilionayo, wewe sio wa kwanza, sio wa kwanza. Lakini leo Bwana atanyosha mkono wake na atakugusa na kukutoa kule ambako umefika. Atanyosha mkono wake, atakuinua tena kwa jina la Yesu. Gideoni alikuwa kama wewe hivi hivi, akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Kama ningekuwepo na mimi namsikiliza Gideoni, ningemrekebisha Gideoni, ningemwambia Bwana hawezi kumtupa mtu wake, ila watu ndio huwa wanamtupa Bwana. Wanatoka hapa unakwenda leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa, mtondogoo uko hapa. Huna uhakika wapi kuna Bwana. Nataka nikwambie siku hii ya leo, mahala popote ambako neno la Mungu linahubiriwa kwa usahihi, hapo ndio kwenye Bwana, na Mungu huwa anasema na watu wake kupitia neno lake, sio vinginevyo. Akiwepo nabii katikati yenu, nitanena naye kwa ndoto au kwa maono. Akiwepo nabii katikati yenu, akiwepo nabii katikati yenu, ananena naye kwa ndoto na kwa maono. Ila kwa habari ya Musa, kuna watu maalum ambao Mungu anaongea nao moja. Kwa habari ya Musa, yeye sio kama wengine, linaongea naye moja kinywa kwa, anaongea naye, anaelewa sauti yake Musa. Sasa leo hujui, unaweza ukakutana na mtu ukamuuliza, karibu sana Ufufuo na Uzima, unaabudu wapi? Anakuambia sasa, mwaka 2000, mchungaji, mwaka 2000 nilikuwa KKT. Alafu baadaye nikaenda chuo, nikakutana na rafiki zangu nikaenda AIC. Nilipomaliza chuo pale kama mwaka wa pili, nikakutana na watu wakaniambia kuna Yesu, nikaokoka.
Nikaenda EAGT. Historia hiyo ndefu sana. Kwa mfano, kabla ya leo uliabudu wapi? Baba, siku hizi hata siendagi kanisani. Kusema ukweli tu nilishaacha. Nini? Kwa sababu wachungaji wao wamewafanya watangetange kwenye milima kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Sio watu wabaya, sio mbwa mwitu, wachungaji kabisa. Wanafanya watu watangetange, waende mara huku mara kule mara kule. Lakini sasa na washirika nao waliotakiwa kuwa kondoo na wenyewe walishakuwa na vielementi vya mbuzi. Wanapenda kula kula majani, kula hapa kidogo, kula hapa kidogo, kula hapa kidogo. Na ukimuuliza mbona unatangatanga? Baba, unajua mahala popote ambako neno la Mungu linanenwa unaweza tu ukaenda ukapata. Haya, nikuulize swali, sema tangu umeanza kwenda una nini leo? Hebu mwangalie mwenzako muulize, umepata chochote kweli? Muulize, si mimi nimekuagiza. Muulize, umepata chochote? Halazimiki kukujibu. Hilo jibu lake leo utalipata leo baada ya ibada, ya kwamba Mungu wa madhabahu ya kweli huwa anajibu maombi na anaondoa, anafuta historia ya jana. Haleluya. Ya kwamba vile ambavyo hujavipata ulivyokuwa unavitafuta tafuta, ninaomba Mungu akupe leo kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akupe kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu akupe kwa jina la Yesu. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekuagiza? Kumbe ukikutana na Bwana bila kujali vile ulivyo leo, anakuona kwenye hali yako ya original, ya kwamba kila mtu uliyeko hapa sema na naomba ili unisikilize kwa bidii. Mimi ni roho ninayekaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Na nyumba, nilipoingia kwenye hii nyumba nikatengeneza ka department humu ndani kanaitwa nafsi. Kwa hiyo siku moja roho mimi nitamrudia Mungu na mwili wangu wataupeleka kwenye mazishi, makaburini watauzika. Na hiyo ni hakika, hata kama unaogopa kufa namna gani, siku moja lazima utakufa. Kwa maana kifo ni nini? Kifo ni roho kumrudia Mungu aliyeitoa na mwili kurudia mavumbi ulikotwaliwa. Haleluya. Kwa hiyo mtu sasa ambaye nikiwa nasema mtu, roho inapokuja duniani, kila mmoja ana kusudi la Mungu ndani yake. Sasa kusudi lile la Mungu huwa linageuzwa kulingana na mapito ambayo tunayapitia pitia. Jumapili nilipokuwa nafundisha kuvunja laana au kuharibu laana ya maneno, nikakwambia kila mtu unayemwona amepita sehemu mbalimbali, na jinsi ulivyo ni collection, ni mkusanyiko wa maneno ulioongelewa, ni mkusanyiko wa maneno uliosemewa kwenye maisha. Kwa hiyo kuna watu wengine walikusemea maneno mazuri, wengine wakakusemea maneno mabaya. Na nikasema mkusanyiko huo unaathiri, unakuathiri zaidi, kwa sababu baadhi ya watu waliosema yale maneno ni watu wenye mamlaka, wenye mamlaka za kichawi, wengine wenye mamlaka za kidini, wengine wenye mamlaka za uzao. Haleluya. Kwa hiyo mengine yamesemwa na wazazi. Kuna maneno ambayo ukimkosea mama yako akayasema yatakupata vile vile, na hayo hayavunji kwa kushandalabaizi. Unajifunza, unaangalia ni namna gani ambavyo Yesu alifanya akaivunja laana. Kwa hiyo unamtafuta Yesu, lakini pia ushauri rahisi, kama ukimkosea mwanadamu unaenda kumwomba mwanadamu msamaha. Kwa hiyo kama unajua ya kwamba kuna kaugomvi kapo kati yako na mama, si unaenda unaongea tu na mama, mama, nimeokoka, Yesu anakupenda, nimekuja kuomba unisamehe. Inakuwa rahisi.
Kuliko kuomba nakabashata naivunja laana ya mama. Na wakati huo huo Kutoka imesema waheshimu baba yako na mama yako ili upate siku nyingi duniani. Kwa hiyo huyo mama kama usipomheshimu siku zako zitakatishwa. Sio kwa sababu humpendi Mungu, kwa sababu kuna laana, kuna maneno ambayo mama ameyasema, kuna maneno ambayo baba ameyasema. Kwa hiyo ukijua hayo, si ni rahisi tu. Kama baba yupo, unamfuata baba, unamwambia mzee, bwana, yale mambo yetu ya zamani ya kugombana gombana yaishe bwana, tuanze upya. Unachukua na kabukuteni hivi, unamshikiza mkononi, anakashika hivi, anakaweka mfukoni haraka haraka kabla mama hajaona, hajakahesabu. Unajua huyu nimempata. Siku nyingine ukienda mjini hana simu, unakutana na kasimu ka shilingi 15,000, unamnunulia, unampelekea, yanaisha. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu maneno aliyoyasema yana affect maisha yako. Sasa mengine yamenenwa madhabahuni. Yale ya madhabahuni unawaonga na nini? Mzee unamuonga na simu, unampa bukuteni, inaisha. Sio? Wachungaji, sisi, mimi mtumishi wa Bwana nimesema tutaona kama utafanikiwa. Hayo nayafutaje? Na ameyasemea madhabahuni. Leo nina jambo la kutangaza. Kuna binti yetu alikuwepo hapa, tulikuwa tunamheshimu sana na nimemsaidia mambo mengi. Hata lile gauni la bluu alilovaa ni mimi nilimnunulia. Alikuja hapa anandala tu, lakini siku hizi nasikia amekengeuka, ameenda kwa hao warudisha misukule. Leo ninamtenga rasmi, sio sehemu yetu, na kama kuna mali yoyote tulimpa kutoka kwenye hii madhabahu, kuanzia leo ninairudisha na ninaamuru atangetange. Ninakutangazia mtumishi, wewe mtumishi wa shetani unayewalaani watoto wako, utatangatanga mwenyewe, hutaona mema yatakapotokea. Ninairudisha kila laana, ninairudisha kila laana, irudi kwenye madhabahu yako, ikufanye atangetange wewe, atangetange mkeo, watangetange watoto wako, watangetange wowote wale wanaoambatana na wewe na wanaokutia kiburi, kwa jina la Yesu. Madhabahu, laana yoyote iliyotoka kwenye madhabahu kwa sababu ya uovu inavunjwa na madhabahu ya Mungu Yehova. Na leo nataka kila mtu kwa bidii tuachie nguvu kutoka madhabahuni iende iguse kila mmoja. Hata wengine ambao wako kwenye madhabahu za uovu tutawaita watoke huko. Na mheshimiwa mtumishi wa nani, ninakutangazia ya kwamba washirika wako wataisha wote, au unaowaita wa kwako, unaojifanya umewapa magari, magari yanatoka kwa Bwana, magari na wake na vitu vizuri vinatoka kwa Bwana. Wewe huna mamlaka ya kumlaani mtu eti kwa sababu ameacha madhabahu yako. By the way, amejua ya kwamba madhabahu yako ni ya uovu, ndiyo maana kaondoka. Mwache aende, anamtafuta Mungu japo kwa kupapasa papasa. Atakapompata japo kidogo, huyo Mungu atamsaidia. Hatuhitaji kuwa na imani kubwa kama boga au tikiti maji. Ukimpata Mungu kwa imani yako hiyo hiyo ndogo kama punje ya haradali, hiyo hiyo inatosha. Inatosha kukuhamisha, inatosha kukuinua, inatosha kuvunja laana, inatosha kukutoa pale ulipo, kukupeleka kwenye viwango vingine. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema haleluya. Hebu mpigie Alfa na Omega makofi na vigelegele. Watumishi wa Mungu, mmeanza lini kuwa mnawagawia watu mali? Wanakuja kwako, unamwombea. Ulikuwa unamwombea kwa nani? Uongo tu.
Mimi nina historia moja. Zamani kidogo nikaenda sehemu kwenye kanisa, nikakutana na mchungaji akaniambia kuna mama mmoja alikuwa hapa kanisani ameondoka, lakini sasa huyu mama ananisumbua sana. Nikamwambia anakusumbuaje mchungaji? Amenitumia message ananiambia, mchungaji nishatoka kanisani kwangu. Mchungaji nimeshatoka kanisani kwako, nirudishie zaka zangu zote nilizozitoa kwa miaka mitatu niliyokaa hapa kwako. Nikamwambia mchungaji, hapa sasa hebu tuongee vizuri. Kama huyu mama ulimwambia ya kwamba wewe ndiye unayegawaga magari na ukumpa, rudishie zaka zake. Lakini nikamwambia jibu lake ni rahisi tu. Kama huyu mama alikuja kwa Mungu na sadaka zake alitoa kwa Mungu, then mwambie aje tumwombee Mungu amrudishie. Si ni rahisi tu? Lakini unajua tatizo ni nini? Ile biashara yako inaenda vizuri, kwa sasa nishakusaidia, si ndio? Nishakusaidia. Si unaona unaendelea vizuri. Kama nimeshakusaidia, siku ukitoka ujue laana ipo. Mwingine mchungaji anamwambia mshirika, ukitoka kanisani kwangu nakurudishia magonjwa yako yote. Yaani mchungaji umemponya mtu, alafu una kakikapu kwenye madhabahu unaweka magonjwa yote unayoyatoa kwa watu. Siku akikukosea unamrudishia kwanza malaria. Ukiona malaria haitoshi unamrudishia UTI. Ukiona UTI haitoshi. Sasa mchungaji nikuulize, sema kama unaweza ukamrudishia kaugonjwa kake, je, si unaweza ukachukua na ukimwi uliotoa kwa mtu mwingine ukamwekea pia? Unaweza ukamwekea na kaumaskini uliko katoa kwa mtu mwingine, kwa sababu si ukiyatoa unayaficha madhabahuni. Lakini mimi nataka nikwambie jambo la maana sana. Hata Mungu mwenyewe sio kumuondolea mtu ugonjwa. Mungu mwenyewe hata akikusamehe dhambi hakumbuki. Anasema kwenye Isaya sura ya 43 mstari wa 25, mimi naam ndiye niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, na sitazikumbuka dhambi zako. Hata zikumbuka. Sasa kama mchungaji, mtumishi wa, sijui ni mtumishi wa nani, naogopa kukuita mtumishi wa Bwana. Kama mtumishi, unajua una sehemu ya kuweka magonjwa, una sehemu ya kuweka dhambi za watu, una sehemu ya kuweka umaskini wao. Wakikukosea unawarudishia. Haujatoka kwa Mungu. Wewe sio mtumishi wa Mungu, wala madhabahu yako sio madhabahu ya Mungu Yehova, sio. Na ninamwomba Mungu leo, na kwa sababu Mungu umenipanda katika mkoa wa Dodoma na huo unanisikia, ninakuomba Baba uwaondoe watu wote waliomfuata huyo mtu, kwa sababu amewatendea uovu, amewafanya watangetange, amewafanya wawe wagonjwa, amewafanya wawe maskini, amewafanya waharibikiwe. Katika jina la Yesu ninaomba Baba uwahamishe wote, uwahamishe wote, uwapeleke kwenye madhabahu sahihi ambazo zinakuabudu wewe, kwa jina la Yesu. Kwa Mungu akamwambia Gideoni, enenda kwa nguvu zako hizo hizo. Kumbe originally Mungu alishaweka kila kitu unachokihitaji ndani yako. Kama umeletwa duniani kuwa mfanyabiashara, uwezo wa kufanya biashara umo ndani yako. Kama umeletwa kuwa daktari, uwezo wa kuwa daktari unao. Kama umeletwa kuwa mwalimu, uwezo wa kuwa mwalimu unao. Kama umeletwa kuwa mchungaji, uwezo wa kuchunga unao. Ila tunapokuja sasa duniani tunakutana na vitu mbalimbali. Wakati mwingine unaangukia kwenye madhabahu za uovu, kwa sababu kilichokuwa kinawatesa akina Gideoni ni madhabahu ya baba yake. Haleluya. Kwa malaika wa Bwana anamwambia uende kwa uwezo wako huo huo ukaokoe Israeli. Gideoni anajiuliza, mimi mwenyewe mwoga, na kwenye mazingira aliyokutwa mwoga kabisa, amejificha.
Anajaribu kuficha ngano kwa sababu anajua baada ya muda mfupi adui atakuja. Alafu Mungu anamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo. Alafu anauliza itakuwaje? Bwana anamwambia, je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, yeye Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana. Tunajifunza ya kwamba ukoo wa Gideoni watu maskini. Lakini umaskini huu umesababishwa na nini? Aina ya madhabahu iliyoko nyumbani kwao. Umaskini umesababishwa na nini? Mungu anayemwabudu. Kwa hiyo kwenye hii familia ya mzee Yoash kwa baba yake na Gideoni na kwa ukoo wao, hata kama ukipelekwa kwenye huo ukoo ukiwa tajiri lazima utafilisika. Ukitoka mjini ukienda kwenye hiyo familia na mali zako, unarudi mjini huna kitu, na ukirudi hautafanikiwa tena. Ukiwa mwanamke umeolewa kwenye hiyo familia, kama wanakwenda kwenye hiyo madhabahu ya Baali iliyoko nyumbani kwa mzee Yoashi, ukishaolewa kwenye huo mji, hata kama ulikwenda na magari yako, hayo magari lazima yataharibika, utafilisika. Kama ni mwanaume ukioa mwanamke kwenye nyumba ya mzee Yoashi, kwa sababu ya madhabahu iliyoko nyumbani kwao, utafilisika tu. Ndio maana unasikiaga watu wanasema, huyu kaka yetu alikuwa yuko vizuri, tangu alipompata huyo mwanamke mambo yake yameharibika sana. Mwanamke ulikuwa uko vizuri kama binti, yani hakuna chochote kinakushinda, lakini umeolewa tu ulishanyong'onyea, umekuwa yani sijui kama vipi. Hata mtu akikuuliza jambo la kawaida tu, samahani dada, unaitwa nani? Kwa nini unaniuliza jina langu? Ngoja nikamuulize mume wangu, nitakuja nikujibu. Ulishaharibikiwa, walishakufinyanga, umeisha kabisa. Lakini leo taamka tena kwa jina la Yesu. Anasema mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo ukiwa kwenye madhabahu ambayo sio sahihi, unajisikia kabisa mnyonge, unajisikia kabisa huwezi chochote. Ukiambiwa kuna kazi imetangazwa na umesomea, unaangalia kazi tutapataga sisi, kazi tuachie wenyewe. Unaambiwa kuna biashara na mtaji wake mdogo, biashara tutafanyaga sisi, biashara tuachiege wenyewe. Kila kitu ulishaachia watu. Leo nataka uamke tena, uanze kuvichukua vya kwako ambavyo wameandaliwa na Mungu kwa jina la Yesu. Sema amka, amka. Jamaa anasema mimi ndiye mdogo kuliko wote, yaani mengine yote makubwa makubwa mimi sifurukuti kwao. Safari utafurukuta kwa jina la Yesu. Safari utawasemesha kwa jina la Yesu. Safari utainuliwa kwa jina la Yesu. Aliyekuwa mdogo atakuwa mkuu, aliyekuwa mchache atageuka kuwa elfu, atakuwa jeshi la watu elfu kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama kwa mtu mmoja. Haleluya. Bwana akiamua kuwapiga adui zako, hawapigi mmoja mmoja, anawapiga wote kwa pamoja kama mtu mmoja. Akiamua kushindana nao, hahitaji uongezeke. Hebu ngoja nikwambie jambo, sema Mungu anamwambia Gideoni, nenda kwa uwezo wako huo huo, nenda kwa umaskini wako huo huo. Alikuwa anachokimaanisha ni nini? Anzia pale pale ulipo, alafu utaanza kupiga hatua kwenda mbele, utaanza kupiga hatua kusonga. Usitafute kuanzia juu. Anamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo, kwa maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Ninataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe, hata kama uwezo hauna kabisa. Hakuna mtu yoyote duniani ambaye hana uwezo wowote kabisa.
Cha msingi ni kwamba unatumiaje ule uwezo kidogo ulionao. Sasa ukienda kwenye madhabahu za uovu, wanataka kukuonyesha ya kwamba wewe huwezi jambo lolote. Ulishaambiwa na mchungaji ya kwamba wewe ukitoka hapa hutafanikiwa kwenye eneo lolote, ukitoka hapa hutaweza jambo lolote, ukitoka hapa utalaaniwa. Na mimi ninataka niwajibu leo ya kwamba wametoka na wanaweza kila kitu, wametoka na wamebarikiwa, kwa maana hakuna laana juu ya mtu yoyote ambaye amebarikiwa. Na ninataka nimwambie ya kwamba kinywa hicho hicho hakiwezi kutoa baraka kikatoa na laana. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa shetani. Ile laana ulioweka juu ya watu wa Mungu, leo mimi nina namna ya kwamba kinywa changu kimejaa baraka, ulimi wangu umejaa baraka. Nimechagua baraka ili nibarikiwe, nimechagua uzima ili niishi, na mimi nitaishi pamoja na watu wangu wote. Watu wangu wote watabarikiwa, watu wangu watafanikiwa, watu wangu watakuwa na afya, kwa vile tulivyo wana wa ufufuo. Haleluya, haleluya. Hii ni madhabahu ya ufufuo na uzima. Yeyote aliyelaaniwa, hiyo laana inaondolewa hapa. Yeyote aliyelogwa, huo uchawi unaondolewa hapa. Hakunaga laana hapa, kuna baraka. Akija mtoto anabarikiwa, akija kijana anabarikiwa, akija mwanamke anabarikiwa, akija mwanaume anabarikiwa, akija mzee anabarikiwa. Ni madhabahu iliyojaa baraka. Akija mgonjwa, madhabahu ina tabia ya kutema afya kwa wagonjwa. Madhabahu ina tabia ya kutema utajiri kwa ajili ya maskini. Madhabahu ina tabia ya kutema elimu kwa watu wasiosoma. Madhabahu ina tabia ya kutema vyeo kwa watu ambao wana kazi. Madhabahu ina tabia ya kutema watu kuinuliwa kama rekapashata ya baba eriabosekelelebo akaparabashandalala. Madhabahu inakuwa na uwezo, sio kwa sababu mchungaji ana uwezo, sio kwa sababu wachungaji wasaidizi wana uwezo, kwa sababu Bwana ametuambia nitakuwa pamoja nanyi, kwa vile mlivyo wana wa ufufuo nitakuwa na ninyi. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mwana wa ufufuo, hata kama umesemewa maneno, hata kama imetuma balaa, hata kama imetuma nuksi, hata kama imetuma kushindwa, hata kama imetuma kuanguka, Bwana yuko mahali hapa leo, anakwenda kuyageuza, anakwenda kuyabadilisha, kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Hey. Yeah. Ekaparabashandalala, ekaparabashandalala. Hebu simama pale ulipo uanze kutangaza ya kwamba Bwana yuko pamoja nami, mimi sitashindwa. Bwana yuko pamoja nami, sitaanguka mimi. Bwana yuko pamoja nami, sitafilisika mimi. Bwana yuko pamoja nami, sitakufa mimi. Bwana yuko pamoja nami, laana zao hazitanipiga, kwa maana imeandikwa, haitampiga mtu laana isiyokuwa na sababu. Kama vile anapotangatanga mbayuwayu, anapopaa vipepeo, hakuna laana itakayopiga mtu wa nyumba hii. Laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu, haimpigi mwanamke, haimpigi mwanaume. Rakapashatalalaba eriaposhatalalaba rendere eriaposhekeleleborikalalaba eriapashadalaba indarabashenderebosi rekaparamasendereboshadalala. Mungu akamwambia Gideoni, wewe nenda tu, mimi niko pamoja nawe. Nenda kwa uwezo wako huo huo, nenda kwa uwezo wako huo huo. Lakini Gideoni, jambo la kwanza, ivunjevunje madhabahu iliyoko nyumbani kwa baba yako, jenga madhabahu nyingine ya Mungu Yehova. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunaijenga madhabahu ya Mungu Yehova, tunabomoa madhabahu za uovu. Ekaparabasandorobosata. Hebu sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, siku hii ya leo ninavaa uweza na nguvu itokayo kwako. Kila laana Kila laana, kila laana na matatizo yaliyotoka kwenye madhabahu za uovu yakanifanya niwe maskini, niwe mnyonge, nionekane mdogo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninazivunja, navunja kila laana ya madhabahu, laana ya umaskini, laana ya kufilisika, laana ya kushindwa kwenye mambo mbalimbali, laana ya kushuka cheo, laana ya kuanguka kwenye mamlaka. Leo ninaondoa hizo laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuzivunja laana za madhabahu, vunja laana, vunja kwa jina la Yesu. Ekaparaba sandaraba, eriapo shakalaraba renderebo, eriapo shatalaraba renderebo, eriapo shakalaraba. Kila madhabahu zilizoinuka kuwafanya watu wawe wanyonge, anza kuzivunja madhabahu hizo, vunja, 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 yafute maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu hizo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ekaparaba shandaraba, eriapo shataraba sendede, eriapo shekeleborikalaba, eriapo shatalalaba. Vunja madhabahu zao, zivunje kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika, vunjika madhabahu, vunjika madhabahu, vunjika madhabahu, madhabahu za dini, madhabahu za kichawi, madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, zivunje, vunja, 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 vunja. Ekaraba shandaraba, eriapo raba shandaraba shakalala.
Ndio tunawavunja kwa jina la Yesu. Enyi sadaka mliotolewa, kila madhabahu iliyoinuliwa kuzuia maisha ya watu, leo tunakuvunja kwa jina la Yesu. Vunjika, achia maisha ya watu, vunjika, achia kazi, vunjika, achia watoto, achia kwa moto.
Kwa jina la Yesu ninavunja kila ushirika na madhabahu zilizonifanya nifilisike. Ninavunja kila ushirika na madhabahu zilizosababisha niwe mgonjwa. Ninavunja kila ushirika na madhabahu zilizonifanya niwe mdogo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninavunja kila madhabahu zilizonifanya nibaki kwenye cheo. Ninawasha moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Uende mpaka kwenye madhabahu, uende mpaka majumbani, uende mpaka kazini, uende kwenye biashara, uende kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kichwani, moto tumboni, moto kifuani, moto moyoni, moto kila mahali kwa jina la Yesu. Ikaparabashandalalaba, eriaporabashandalalaborikalalaba, eriaparabashandalalaboshekelele. Eka vifungo vya madhabahu, connections za madhabahu ninazivunja kwa jina la Yesu. Anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika, anza kuvunjika. Achia mwanamke huyo, achia mwanaume huyo, yule aliyefilisika kwa sababu ya madhabahu, aliyepata magonjwa kwa sababu ya madhabahu, aliye mgonjwa kwa sababu ya madhabahu. Leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, enyi majini, enyi pepo, enyi mashetani.